Jaribu siku zote linakuwa limewekwa kwa kusudi la kumuinua mtu ngazi nyingine ya pili. Yaani kuna kitu ambacho watu tuliokoka tunafikiri kwamba tunaweza tukapanda juu kwa sababu ya maombi yetu tu. Hapana. Omba, funga, ukimaliza litakuja hilo. Ndio tunasema hata kama ni darasani umefundishwa, uko shuleni unasoma. Soma we hata ukaelewa vipi, lakini hautaingia darasa linalofuata mpaka umefanya mtihani wa darasa lile, si ndio maana yake? Ehe. Hawatasema kwamba huyu anajua sana siku hizi, huyu anasomaga sana, kwa hiyo acha tumvushe tu. Lazima uwekewe kipimo. Na kwenye jaribu ndivyo ambavyo inavyokuwa, kwamba kazi ya jaribu ni moja ama ni moja, kukuinua, aidha uinuliwe nalo ama uangushwe nalo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo jaribu inafanya. Sasa shetani, kama nilivyotoa mifano sasa hii michache ambayo mengine nimeipata leo, ni kwamba anatumia vitu vilivyoko. Mimi alikuwa anatumia kile nilichokuwa nacho kidogo kwenye pochi yangu kutaka kuniangusha kwenye jaribu, lakini nikaweza katika hicho hicho nilichokuwa nacho nikavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama kanisa tukishaokoka, hayo ndio maisha ambayo tunatakiwa kuishi kwayo. Tukishindwa kuyaelewa hayo, kuelewa ama kuelewa kwamba jaribu twapaswa kulishinda, basi tutaishi katika kuanguka kila siku. Na hiyo ndio hali ambayo tunaitengeneza sisi wenyewe ya kumuonyesha Mungu kwamba sisi ni wadhaifu. Na mimi ndio ninawaambia siku zote, Mungu hamjui mtu aliye dhaifu. Anatujua sisi ni wadhaifu kwa sababu alituumba kama wanadamu. Lakini kwa ule uweza ambaye aliyoweka ndani yetu kupitia Kristo Yesu, ambaye tunaupokea sisi kupitia wokovu, ametuwekea nguvu ya kuweza kuyashinda majaribu hayo. Kwa hiyo ili mtu aweze kushinda majaribu inahitaji maamuzi yake, na ili mtu aweze kushindwa na jaribu bado inahitaji maamuzi yake. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe ndio yatakao kuvusha, na ni maamuzi yako wewe yatakayoweza kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ndipo panahitaji sasa mtu aliyeokoka kusimama imara na kuondoka kwenye utani. Kusimama imara katika kulitendea neno kazi na kuondoka kwenye utani wa wokovu. Utani wa wokovu hautakusaidia wewe kuvuka jaribu. Lazima utashindwa. Na ndio maana kwa sababu hiyo leo tunaona kabisa kwamba inakuwa ni ngumu kwa mtu aliyeokoka kushinda majaribu. Tumebaki tu tukisema kwamba sasa ningefanyaje, sasa ningefanyaje. Lakini iko jinsi ya kuweza kufanya, kwa sababu bado maamuzi yanabakia kwako. Kama jinsi unavyokuwa na maamuzi katika maisha yako, kwa mimi nataka kesho niamke saa 3 asubuhi, kama Mungu atakuamsha. Mimi nataka nilale saa 3 leo. Ni maamuzi yako, si umeamua? Nataka niende mjini leo, si ni wewe ndio umeamua? Kwani unaondoka tu kama mwendawazimu tu, unaamka tu kitandani kisha unaondoka unaanza kwenda? Si unakuwa tayari unajua unaenda wapi, si ndio? Na unakuwa umefanya maamuzi ya wapi unaenda, si ndio? Sasa yale maamuzi ambayo unayoyafanya hivyo katika maisha yako ndio hayo unaotakiwa kuyafanya pia katika kuyashinda majaribu. Kwamba nafanya maamuzi kwamba hili nitalifanya hivi. Mimi nilisema nilibaki na 1000, lakini nilifanya maamuzi yale, yalikuwa ni maamuzi yangu kwamba okay, come what may, na iwe itakavyokuwa, wacha nitoe. Kwa sababu hiyo nani kana naweka okay ni sadaka. Lakini hata basi gari ikikwama nipande pikipiki basi hata nifike nyumbani nikatafute hela nikanunue mafuta na dumu. Lakini nilifanya maamuzi mimi ya kusema potelea mbali, liwalo na liwe, wacha mimi nifanye tu hivi. Kinachokwenda kutokea mbele sijui ni nini. Lakini Mungu akajitokeza yeye mwenyewe. Wakati mimi nikiwa katika kutenda, na yeye akaingia akaanza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pinga kila aina ya kishawishi. Unapingaje? Kwa maamuzi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiepushe na vikundi ambavyo vitakuingiza majaribuni. Jiepushe na vikundi ambavyo vitakuingiza majaribuni. Jiepushe na vikundi ambavyo vitakuingiza majaribuni. Waibrania sura ya 4 mstari wa 15. Sura ya 4 mstari wa 15. Waibrania anasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Amina. Inatuambia ni jinsi gani ambavyo Kristo Yesu alijaribiwa kama sisi. Ndio maana anasema kwamba anaweza kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu. Kwa nini? Kwa sababu aliuvaa mwili alipokuwa hapa duniani, na katika kuuvaa mwili alitembea na mwili, na mwili ule ulijaribiwa. Yesu alipita kwenye majaribu mengi sana. Tumeona yale majaribu aliyojaribiwa na shetani, na tunaona shetani aligusa maeneo matatu: aligusa nafsi, aligusa mwili, aligusa roho. Na hayo ndio ambayo shetani pia anatujaribu nayo. Maeneo hayo ndio anayopita nayo, akitumia vitu, akitumia watu, akitumia mazingira, akitumia hali. Lakini anagusa maeneo hayo matatu, kwamba ni kwenye mwili, ni kwenye nafsi yako na ni kwenye roho yako. Sasa lakini tunaona kwamba Kristo Yesu pamoja na kwamba aliingizwa kwenye majaribu hayo, majaribu hayo yako mengi alipita kwayo, lakini kwa hayo tu alishinda. Kwa sababu gani? Alifanya maamuzi ya kuyashinda. Alifanya maamuzi ya kuyashinda kwa sababu alishikilia kile ambacho alichokuwa nacho. Alijua amekuja kufanya nini duniani, alimjua baba yake ni nani, na alijua yuko hapa kwa kipindi fulani, na alijua baada ya kipindi hicho hata kuwepo tena. Sasa alijua kwamba vitu vyote hapa duniani havina maana kwake. Kwake ni lile kusudi ambalo amekuja kufanya ili liweze kumletea heshima katika ufalme. Kwa hiyo akashikilia hilo. Na ndio maana hata shetani alipomwambia kwamba haya sasa geuza mawe haya yawe chakula, mkate, kwa sababu alimuona ana njaa, aliangalia ile hali aliyokuwa nayo Yesu ya uhitaji wa chakula, maana amefunga siku 40. Kwa hiyo akaona nikimletea mkate huyu atafungua, atafanya yale ambayo nitakao kuwa nimemwambia. Na hayo ndio tunaokabiliana nayo sisi watu tuliookoka bila kujua. Shetani huwa anatuangalia hali tulizonazo. Katika ile hali ulionayo ndio anakuja kwa jinsi hiyo, akijua kwamba atakukamata kwa hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama alimjia pia kwa kupitia nafsi, akimwambia haha, imeandikwa jitupe hapo chini, atakuagizia malaika nao watakuja watakuokota, hautajikwaa. Lakini Yesu Kristo alijua jambo moja, kwamba mimi sihitaji kumjaribu Mungu wangu, na sisi hatuhitaji kumjaribu Mungu. Tumesoma hapa kwamba tujiepushe na marafiki, vikundi vya marafiki wabaya, tena hasa wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiepushe na vikundi ambavyo vitakuingiza majaribuni, hasa marafiki wa zamani watakushawishi wewe kurudia yale ambayo umesamehe na umesamehewa kwayo. Unaona? Sasa marafiki wale wa zamani shetani anaweza akawatumia sana. Kwa hiyo wewe ukiokoka alafu ukaendelea kumingo nao, ukaendelea kujiingiza huko katikati yako, mnafanya fanya mambo mengi na wao, huo ni mlango tosha wa wewe kuweza kuletewa vishawishi na shetani kupitia wao na kuangushwa pia kupitia jaribu hilo. Kwa hiyo Yesu Kristo alijua kwamba mimi sihitaji kumjaribu Mungu wangu, sihitaji kumjaribu Mungu wangu kwa sababu kwa nini kwanza nijitupe? Hata kama ndio amesema atanisaidia, ataniokota, malaika watakuwa pale watanibeba na sitajikwaa. But kwa nini nijirushe? Swali ndio linakuwa hapa. Na sisi twapaswa tuwe na ufahamu huo kwamba sasa kwa nini nikashirikiana ama kufanya yale ambayo hao marafiki zangu wanafanya? Kwa nini? Kwa nini? Wakati mwingine mtu anakuwa ameokoka alafu kisha anakosa ujasiri wa kukabiliana ama kuwakatalia marafiki zake wa zamani. Na watu wengi wanakuwa hivyo. Mtu anakuwa tayari alikuwa na marafiki ambao walikuwa na maongezi ya aina fulani ama wanafanya vitu fulani, alafu sasa anakosa ujasiri wa kuwaweka wazi kwamba mimi sasa hivi jamani na vitu hivi hapana. Na ni mpaka yani ili uweze kushinda vishawishi hivyo vitokanavyo na marafiki, lazima uweke wazi kwao. Yaani hiyo ni lazima uweke wazi kwao. Usipoweka wazi kwao, bado umetengeneza kile chumba, bado kipo wazi, kinasubiri. Kuna siku moja mtakilalia, mtakiingia na mtakilalia, ama mtakula humo. Kwa hiyo sasa unatakiwa uweke wazi kama mimi chumba hiki sikitumii tena, kwa hiyo mkitaka mkitumie mnavyotaka, mimi huko siko tena, hiki sifanyi tena. Kama ni wasichana ulikuwa unazunguka zunguka nao, wapaswa waambie kwamba jamani, mimi nimeokoka, Kama ulikuwa unawaleta leta chumbani kwako, unaambia mimi sitaki kuona tena msichana hapa nyumbani kwangu. Usikanyage hapa. Ukijifanya unasogea sogea, si mnasikia kuna kijana amechomwa eh? Kama nyinyi hamjasikia. Alimkataa msichana. Alimkataa, alikuwa rafiki yake, akamkataa. Katika kumkataa, msichana akaenda kanunua petroli. Akamuita kijana aje nyumbani. Si ushawishi huo? Sasa wewe ushaniambia unitaki. Mimi nakuita uje nyumbani kwangu, unakuja tafuta nini? Si mlango huo. Yule kijana akaenda. Yule dada ameweka petroli yake pale. Sijui alijaribu kumshawishi ambembeleze, sijui msichana alikuwa amempenda sana, mimi sielewi kitu chaendelea kule ndani maana hakuna wa kukisema. Kijana ashakufa. Wamezungumza zungumza pale. Labda kijana alimwambia mimi bado mimi sikutaki, mimi sikutaki, mimi sikutaki. Msichana akasema aha, unajifanya wewe mjanja. Akatoka. Petroli alikuwa ameiweka nje, sijui barazani. Hizi nyumba zenu za kupanga chumba chumba. Akatoka akafunga mlango kwa nje, akamwaga petroli pale chini, akawasha kibiriti akaenda zake. Bahati mbaya petroli imedundukia kwenye miguu yake na mguu wake ukawaka moto. Sasa yeye anakimbia na huku naye anawaka. Akakimbia kwa mchungaji. Nasema na wewe sasa hii yuko ndani. Pinga kila aina ya kishawishi. Yusufu alichukuliwa na yule alitaka kubakwa na yule mwanamke mke wa nani, wa Potifa. Ile ilikuwa ni ushawishi, ile ilikuwa ni jaribu kwa nani? Kwanza amechukuliwa, kwanza ametolewa gerezani. Amechukuliwa, amewekwa kwenye nafasi ya waziri mkuu. Amewekwa pale mahali ndio amekabidhiwa kila kitu ashikilie pale. Mke wa Potifa kampenda. Tayari jaribu hilo. Mpaka yule mwanamke anamshawishi huyu Yusufu. Yusufu hajatenda dhambi. Hata kama alikuwa na yeye kule ndani, kama ilikuwa ni chumbani ametumwa, sijui kama ni kwenye sitting, mimi sijui, lakini alikuwa huko nyumbani kwake. Mpaka pale alikuwa hajatenda dhambi. Yule mama akamshawishi, akamshawishi, akamshawishi. Yusufu akasema, nimkoseeje Mungu wangu? Siwezi fanya kitu cha namna hii. Sasa sisi tunaoneana aibu kwa marafiki zetu. Eti watanionaje, watanielewaje, watakuelewaje? Hapo utakapojikuta umelala kichwa chini miguu juu, kifo cha mende, ndio utajua wamekuelewa hivyo. Sasa sio kama tuko pamoja kwamba huo ni mlango wa ushawishi wa kukurudisha kule nyuma. Kwa hiyo Yusufu alikimbia. Ile mama sijui ndio alikuwa anamvuta ama kilikuwa gani kinaendelea, akasema baki na hilo joo, wacha atakayotokea huko mbele yatokee. Akaenda. Yule mama akatunga uongo, lakini baadaye ikaja ikajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu lazima atakutetea unapokuwa wewe umesimama na umefanya maamuzi ya kujiepusha na hivyo vishawishi. Kwa hiyo kwa gharama yoyote, mtu uliyeokoka, jukumu la kupinga ushawishi sio Mungu, sio la Roho Mtakatifu, sio la Yesu, ni la kwako. Kwa nini la kwetu? Kwa sababu tumepewa utashi. Ule utashi ndio umebeba maamuzi yangu. Maamuzi yangu ya nini nataka kufanya, nini ambayo sitaki kufanya. Kwa hiyo uwezo wa kupinga uko kwangu. Uwezo wa kukubali uko kwangu. Sisi sio robot kwamba tunaendeshwa hivi kama mashine, hapana. Na ndio maana Roho Mtakatifu anakuwa gentle, so gentle. Yaani anakuwa gentle, sio nitazungumza ni lugha gani? Yaani hakulazimishi, kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe una utashi wako, na ni kwa utashi wako ndio utasimama, ni kwa utashi wako ndio utaanguka. Kwa hiyo nani anaye niondolea mimi vishawishi? Ni mimi. Maamuzi yangu ndio yatakayonifanya. Ukiamua wewe hivyo itakuwa hivyo. Ukiamua kwamba hutaki kusikiliza upuuzi, utasema. Kama umekaa na marafiki zako na unasikia wanaongea ongea vitu ambavyo vifai, nani awaambie wasiseme? Maamuzi hayo yako kwa nani? Yako si yako kwako. Sasa wewe ukikaa tu kimya ukasema asili wao ndio wanaongea na wewe uko hapo, inaingia kwenye masikio. Na chochote kinachoingia kwenye masikio hule ni mlango wa kuzimu. Shetani anautumia. Kwa sababu akishaingiza ndani, fahamu atafanya juu chini kutengenezea mazingira ya hicho kilichoingia kihifadhiwe. Na ukitazama unajifanya kama vile wewe hujali sana, unaenda kwenye mambo yasiyofaa, watu wasiofaa, mnaonyeshana vitu visivyofaa. Haya, kama ni kwenye masimu manini, mnaangalia vitu ambavyo vifaa. Utaangalia pale, hii nilishawafundishaga hii gololi nyeusi hii ndio kamera ile. Hii ndio hichi kidude hichi ambacho kinanichukua mimi hapa. Ndio unafikiri unaona kilichofanywa hivi?
Na si unaona kamera zote zinafanywa hivi? Atokea watu wameanza kutengeza kamera, wametengeza hivi. Maana yake nini? Ni jicho. Na kile kinachochukuliwa hapa ndio kinaenda kuingia kufanyiwa kazi sasa. Kwa hiyo kishapokelewa hapa kwenye hii retina, hii nyeusi, ndio kinaanza kwenda sasa kwenye ubongo huko, kwenye akili, kinaenda mpaka kinakuja kuingizwa kwenye moyo. Kwa nini? Imenasa. Hii ndio inapiga picha. Sasa ukishapiga picha hiyo, umeenda kuangalia picha labda za ngono, unasema kwani kuna mtu ananiona, si niko mwenyewe? Kamera yako imenasa. Unaangalia pale, ikishanasa tu itapenya. Wakati itakavyokuwa inapenya na kuingia kwenye moyo, wewe hutajua. Maana transaction hiyo inafanyika katika ulimwengu wa roho, wewe hujui. Wewe unaendelea na shughuli zako, unafanya, uko busy, unafanya vitu vyako, leo imepita, kesho imepita, safari bado inaendelea. Inatoka hapa inasafiri kwenye ubongo. Sisi tulifundishwa hapo mambo ya conscious na subconscious. Inasafiri inaenda mpaka inapokuja inatulia pale kwenye moyo, imetulia tu ngaa. Siku hiyo, siku ya siku, umemaliza mwezi. Ushawishi huo ulikuja lini? Ulitazama mwezi uliopita. Siku ya siku umemaliza mwezi, umekaa zako umetulia. Shetani anasema sasa huyu ametulia, anaanza kuirudisha. Anairetrieve. Anairudisha kwenye ufahamu wako tena. Anairudisha kwenye mawazo yako tena. Unaiona ile picha inarudi, maana haijapotea, ilinasa na iko kule ndani sasa. Inaanza kurudi. Ikisharudi inaanza kuamsha hisia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, unaanza kutamani wanawake. Ushawishi ule umesha kuingiza kwenye nini? Kutamani. Na ukiingia kwenye kutamani, Biblia inasema nini? Dhambi tayari. Sio kama mnanielewa? So kwa gharama yoyote, ndio maana kama kuna kitu chochote, mahali popote, mtu awaye yoyote, hali iwaye yoyote, mazingira iwaye yoyote, ambayo unaona kwamba ina elements, ina jinsi ya kukuletea ushawishi, kimbia na kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbia. Kimbia. Yusufu alikimbia akaacha joho nyuma. Kimbia. Acha ni viatu, acha chochote, kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakikisha kwamba unajiengua na kujitoa hapo. Hata kama kuna vitu ambavyo ulishavigharamia, unaamua kuachana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo kwepa vishawishi kwa gharama yoyote, hasa tunaangalia upande wa watu ambao marafiki, makundi ambao umekuwa nayo ama unaokuwa karibu yao na wanaokuzunguka ni wakina nani ambao unakuwa karibu yao. Wakati mwingine hata humo kwenye kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa wanakuja watu wengi, kuna wengine hawajasimama pia, nao uangalie. Maana unaweza ukajikuta kwamba umekaa kanisa lina watu wengi ukasema si mshirika mwenzetu, lakini humo humo ndani ya kanisa kuna kuwaga na maagent wa shetani pia. Wanatumwaga, operation zao wanazifanyia wapi? Ndani ya kanisa pia, ili kuwakamata watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa mwangalifu pia kuangalia. Sio kaangalia sasa, huyu dada yuko smart sana lakini anampenda Mungu sana. Wewe unafikiri nikifanya urafiki naye hakuna jia. Yuko smart sana. Tafuta kujua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pia anaweza kuleta ushawishi katika maisha yako. Bwana Yesu.